Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya tano ya kipindi cha Pasaka. Tunaendelea kumsherehekea Kristo mfufuka na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni Injili inayohusu tena Yesu akijitambulisha kama nani. Jumapili iliyopita Yesu tulimsikia akijitambulisha kama mchungaji mwema. Katika Jumapili hii Yesu anajitambulisha kama mzabibu. Yesu anasema mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Katika Injili zote mara nyingi anajiita majina yanayoashiria kuwa mtu wa kawaida, mtu ambaye anaishi kama sisi, mtu ambaye anajua kupambana, mtu ambaye anajua kwamba maisha ni upambanaji, mtu ambaye anahangaika ili mambo yaweze kuwa mazuri, sio kwake ila kwa wale wanaomzunguka. Yesu, utakumbuka hata katika kuita wanafunzi wake aliwaita akiwaambia, njoni nitafanya kuwa wavuvi wa samaki. Anawatoa kwenye hali ile, lakini anawaleta kwenye hali nyingine ambayo ni ya kawaida sana. Anajitambulisha na wavuvi, anajitambulisha na wakulima, anajitambulisha na chakula cha kawaida tu, mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Anajiita pia mimi ni njia, ukweli na uzima. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mzabibu, na kadhalika. Alafu ukiangalia hata pia katika mifano alikuwa anatoa mfano, unagundua jinsi gani Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunakutana na Yesu ambaye anapenda kujitambulisha kama mtu wa kawaida. Kujitambulisha kama leo anajitambulisha kama mkulima. Jumapili iliyopita alijitambulisha kama mchungaji. Leo anajiita yeye ni mkulima, mtu wa kawaida kabisa. Anaambia mimi, anajitambulisha katika hali ya ukulima, sio anajitambulisha kama mkulima. Anajitambulisha katika hali ya ukulima. Anasema baba yake ndiyo mkulima, lakini yeye ni mzabibu na sisi sote ni matawi. Anasema ili tawi liweze kuzaa matunda lazima liwe na uhusiano wa karibu na shina, lazima liwe na uhusiano wa karibu na mche wenyewe, au tuseme shina lenyewe. Inapokosekana uhusiano kati ya mzabibu wenyewe na matawi yake, basi hakuna kuzaa matunda. Na Yesu anasema kwa kipindi chote ambacho matawi haya yanakuwa yana uhusiano wa karibu na mzabibu huu au na shina hili la mzabibu, watazaa matunda mengi, yatazaa matunda mengi. Vinginevyo haitazaa matunda kabisa, haitazaa matunda kabisa. Na mkulima ambaye ndio baba yake, basi akiona hivyo azae matunda atakatilia mbali. Yesu katika hali yake hii anatualika sisi kuwa watu pia wachakarikaji, watu wapiga kazi. Lakini kupiga kwetu kazi kuwa kuchakarika ili tuweze kuzalisha. Sababu mtu usipozalisha unakuwa hufai, utakatiliwa au utatupwa mbali. Lakini ukiwa ni mtu wa kuzalisha, mtu wa kujishughulisha, mtu wa kuchapa kazi, mtu wa kujituma, utapata matunda mazuri. Na Mungu anapenda hivyo. Sasa swali jingine la kujiuliza tu ni kwamba matunda haya ambayo sisi tunazalisha ni aina gani? Ni matunda kwa ajili ya kuwaneemesha wengine? Ni tunafanya kazi kwa ajili ya nini hasa? Kumbuka pia ambayo tuligusia Jumapili iliyopita kwamba katika analongea Yesu anasema kwamba tusipojishikilia kwake, tusipokuwa na yeye kama ndio shina, hatuwezi kuzaa matunda. Likiwa na maana kazi yote tunayoifanya kama hatujamvaa kwanza Yesu Kristo, maana yake tuifanye kwa upendo, tuifanye kwa ile roho ya utumishi, kwamba mimi nimeitwa kutumikia, nimeitwa hapa ili wewe uweze kupata uweni. Mimi ninafanya kazi hii ili kuja kwangu uweze kwa huduma yangu uweze kupata uweni katika maisha yako, uweze kufarijika, uweze kufanikiwa. Hiyo kazi yangu inazaa matunda tu pale ambapo nitakuwa sasa nimevaa ule utu wa Yesu Kristo. Kama katika utendaji wangu, katika kufanya kwangu kazi, nafanya kama vile Yesu angalifanya. Ikiwa maana kwamba unaweka upendo mbele, uweke maslahi mbele, unaweka upendo mbele. Kumbuka wiki iliyopita unasema yule mchungaji ambaye ni mfanyabiashara anaweka mshahara mbele na sio utumishi. Lakini unaalikwa hapa kuweka utumishi mbele. Ndio maana anasema kwamba ukiwa umeshikamana na Yesu, maana ukiwa umeshikamana na utumishi, kama utumishi na sio maslahi, ukiwa umeshikamana na upendo wa dhati kwamba niko hapa ili kuwahudumia wenzangu, ili wenzangu waweze kupata amani ya maisha, ili wenzangu waweze kufurahi, ili wenzangu waweze kutambua uwepo wa Mungu, basi utazaa matunda na matunda mengi na hayakudumu. Lakini Lakini pindi tu utakapokuwa unafanya kinyume au pindi tu unakuwa unafanya tofauti na Yesu ambao yangefanya unakuwa haupo tena kwenye ile shina, unakuwa umejiondoa kwenye ile shina, na ukijiondoa kwenye ile shina hutazaa matunda mema, hutazaa matunda mema. Na kwa namna hiyo inakuwa rahisi kwako kutupwa, rahisi kwako kutokueleweka katika jamii, rahisi kwako kutokuheshimiwa katika jamii, rahisi kwako kusemwa maneno katika jamii kwamba ni mchoyo, ni mtu asiyejali wengine na kadhalika. Lakini endapo utakuwa umeshikamana na Yesu, kazi yako inakuwa ina maana, kwa sababu watu hata wataienzi kwa sababu ya uwezo wako wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Na hiyo Yesu anatamani au Yesu anataka sisi tushikamane naye ili katika uzalishaji wetu tuzalishe kama yeye alivyozalisha. Yesu alikuwa mchapakazi, akichapa kazi katika kutibu watu, kuponya watu na kadhalika, hata kufundisha na kadhalika. Lakini anataka pia sisi tufanye hata zaidi ya hayo, lakini tukiwa tumeweka nia mbele ya kumtumikia binadamu mwenzetu, kumtumikia mwenzetu, kufanya maisha mwenzetu yawe na afadhali. Hapo tutakuwa tumeshikamana na ile shina ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, ambalo ni upendo wa dhati, na kwa upendo wa dhati tutazaa matunda mengi na yaliyo mema, na Baba hataweza kukata matawi haya, kwa sababu matawi haya yatakuwa na matunda daima. Na kipindi utakapokuwa huna Yesu katika maisha yako, katika lile unalolifanya, kama haujashikamana na Yesu, mambo yako yanaweza kwenda mrama, kwa sababu unakuwa hujashikamana na shina. Na kwa sasa na yale matawi ambayo hajashikamana na mzabibu, kwa hiyo hawezi kuzaa matunda. Kushikamana na Yesu haimaanishi kubatizwa, inamaanisha kuishi ubatizo, inamaanisha kuishi Ukristo, inamaanisha kuishi upendo wa dhati. Kwa hiyo inaweza kama mtu yeyote yule, lakini ambaye anaishi upendo wa dhati anakuwa tayari anajitambulisha na Yesu Kristo ambaye ni shina lenyewe la mzabibu, na anaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako, kwenye mahangaiko yako ya maisha, shikamana na Yesu, utazaa matunda na matunda mema, na haya matunda yatazaa mengine. Kwa wale ambao watayafaidi watakuwa ni chachu kwa wengine watakaokutana nao. Lakini vyote vitaanzia kwako wewe ambaye ni tawi, vyote vitaanzia kwangu mimi ambaye ni tawi. Nisipoanza mimi, basi haya mema hayawezi kuwafikia wengine. Pokea mwaliko wa Yesu Kristo uweze kuzaa matunda mema katika shughuli zako, uweze kuzaa matunda mema pale katika familia yako, kati ya marafiki zako, ndugu, jamaa na kadhalika, kwa sababu tu una Yesu katika maisha yako, kwa sababu tu katika yale uyafanyayo, uyasemayo, Yesu anatangulia kwanza, ndio shina lako, wewe ni tawi tu, na basi unazaa matunda kupitia kwa nguvu hii ya Yesu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema.